Leo nataka nigusie ngazi za kuanzia utumishi. Ngazi za kuanzia katika utumishi. Jamani, utumishi sio pastor, utumishi sio nabii. Utumishi maana simply ni a servant, kumtumikia, kutumika, ambaye inazaa neno kumtumikia Mungu. So ngazi za kuanzia kumtumikia Mungu, labda iweke hivyo. Ngazi za kuanzia kumtumikia Mungu. Ngazi, mnafahamu kazi ya ngazi ni kupandia. So kuna ngazi ambazo unatakiwa upandie, meaning kuna hii ni foundation ya nini? Ya ministry, ya huduma. Ambao wengi hapa, I'm sorry to say this, it will touch you, but at the same time it will help you. Wengi hapa mmeskip hii ngazi, hizi ngazi. Na ndio maana mnasumbuka kwenye ministry. Na wengine leo ni wachungaji, wengine ni maaskofu, waliskip hii ngazi. Ni hatari mno. Waliruka. Unajua katika madarasa ya Mungu, unajua katika elimu ya Mungu na madarasa ya Mungu, hakuna, there is no somebody who is so brilliant ambaye ni genius kwamba tunamrukisha madarasa. Katika madarasa ya Mungu hakuna mtu genius, hakuna mtu ambaye ana akili kuliko wote kwamba unarukisha madarasa. Mungu hajawahi kumrukisha mtu darasa. You must attend each and every course. Hauruki madarasa. Lakini kuna watu mmeruka madarasa, na watu walioruka madarasa kutumika kwao kwa Mungu ni kwa tabu, na any time wanaweza hata kuacha utumishi, sababu kuna mahali ya kupita, they are not well trained. Biblia inasema kitabu cha Timothy kwamba a man of God, a servant of God must be well equipped to be ready for every good work. You must be well equipped. Lazima uwe well trained. So kuna mahali ambapo mmeruka training, na training zile zinafanyika kwa vitendo. Kuna mahali hamkupita wengine. Unisikilize kwa makini. Mwingine anaweza kuwa ni mtu mkubwa na jina kubwa, lakini the way anavyoishi unajua huyo kuna mahali aliskip. Now, so ngazi za kumtumikia Mungu. Ngazi ya kwanza ya kumtumikia Mungu inaitwa ushemasi. Kila mtu anatakiwa kuwa shemasi. Shemasi ni a deacon, is a deacon or a deaconess. So a deacon au shemasi maana yake nini? Baada hajatufafanulia mpaka hapo. Shemasi ni nini? Shemasi ni muhudumu wa kanisa. Muhudumu, shemasi. Biblia inaagiza kabla ya kuwa mkubwa lazima uwe shemasi. Sasa kuna watu hawajawahi kuwa mashemasi. Shemasi naye mzungumza hapa sio yule kanisani anapewa kitambaa kimeandikwa shemasi. Nazungumza shemasi kwa maana ya matendo. Na ndugu zangu, kama utakataa ushauri nitakaokupa leo, utakuwa na shida. Nitakupa pia ngazi ambazo mimi nilianzia ministry. Shemasi. Sasa shemasi ni nani? Shemasi ni mtumishi wa wengine. Na enzi zile wakati ushemasi unafanyika mwanzo, shemasi alikuwa na kazi zifuatazo. Alikuwa anaosha wengine miguu. Shemasi alikuwa anaandaa meza. Kuandaa meza ilikuwa ni kuandaa, for example kama wageni wamekuja, shemasi alikuwa na kazi ya kuandaa kama kuna tafrija, wanatakiwa kula, shemasi anaandaa. Mashemasi walikuwa na kazi ya kusafisha hekalu, kanisa. Mashemasi kazi yao ilikuwa ni kubeba mizigo ya watu, ya waumini. Walifanya kama, japo sio lugha nzuri, walikuwa kama vile matarishi. Wako there kutumika. Ni watu ambao wako pale ili watumwe, waagize kitu, watakimbia mara moja. Na katika mfumo wa makanisa yetu, hasa ningetoa mfano kanisa hili, watu ambao wako kwenye kundi hili ni hao unaona tunaita leo ushers, ni kundi la mashemasi. Hao watu wetu wa itifaki, hao vijana unaona wanafanya kazi za itifaki, wanaopanga watu, wanaangalia kila sehemu kuna order, kila kitu kanisani, kila kitu kimekaa sawa. Hili ni kundi la mashemasi. Tunao vijana kule nje, tunayo magari mengine mengi ya thamani yako nje, lazima yalindwe. Hatuwezi kuwa na sali kiolela hapa, ni mjini, magari yako nje, watoto wanaweza kupiga mawe. Wapo ambao wamekaa kule wanasikiliza kwa spika ya nje, hawajakaa kanisani. Wewe umekaa kwenye kiti, kuna watu wako kule hawajakaa kwenye kiti, wapo tu wanaangalia magari yenu, wanatumika na they are happy, they are okay. Now no one is, hakuna hata tunayemlipa, no one is being paid. So there is no anything you can tell me kwamba mimi sina kazi kanisani. No, hii ni kwa sababu kuna mentality mliambiwa kazi kanisani ni kuhubiri. Unamwona kama yule pale, yule ni shemasi. Yuko kule anaangalia magari yenu, nyie mna enjoy hapa, na anasimama hivyo mpaka ibada inaisha na wala halalamiki. Lakini wewe unalalamika kukaa kwenye kiti. Alafu unafikiri mbinguni rahisi kwenda. Wako wengi kule vijana wazuri, wako wengi, wako kila sehemu.
Wana offer is a service. And unapo offer a service you need to feel happy. Wengine hata hapa tukianza kuombea watu, unakuta kuna vijana wengine wanapanga watu, kuna wengine watu wazima wa mama wanapanga watu, kaa hapa, fanya hivi, wengine wanabeba mabegi, mtoto akilia hapa kuna watu utashangaa wanakimbia, wanamchukua mwanao kama ana njaa wanamlisha. Ndio, and they are happy. Huo ndio ushemasi. Na ninachokieleza hapa, kila mtumishi wa Mungu anatakiwa apitie hivi. Kama kupitia aliskip. Na watumishi wote walio skip hii process wanasumbua. Wanaingiwa na ile roho ya ubosi. Ukipitia hii process ya kutumikia watu, huwezi kuwa na kiburi, kwa sababu unaona wewe na watu ni sawa, unawaheshimu watu wote. Masomo ya utumishi na wafundisheni, kwa sababu pamekuwa na maswali mengi ambapo watu wanatamani wafike level ya fulani. Let us teach you then. Kufika level ya mtumishi fulani sio kuwekewa mikono na huyo mtumishi, ni kufundishwa njia aliyopita. Haujanisikia. So nitakuonyesha maandiko yanasema mtumishi mkubwa aanzie ngazi ya shemasi. Shemasi simple ni mhudumu. Mhudumu wa kanisa. Kuna baadhi ya Biblia hapo zina tafsiri. Kwa wale ambao wana Biblia zile za kizamani nzuri, zina tafsiri. Ukiangalia neno shemasi kuna tafsiri iko chini pale, sijui nani wanazo hiyo Biblia unaweza kuangalia. Tafsiri rahisi ya shemasi, mhudumu wa kanisa. Na kuhudumu ndio kufanya hivi ninavyowaambia, kufagia, kupamba. Leo hii makanisa yamekuwa hatari, mtu kuja kufagia hapa madhabahuni, watu wanachukua watu nje ya kanisa. Wala sio mpango wa Mungu. Wanachukua watu nje ya kanisa ndio wanakuja hapa na wanalipwa hela. Wanalisafisha ili carpet na wanaondoka na hela. Vijana wanacheza wanarukaruka kule nje. Sio mpango wa Mungu. Hekalu linasafishwa na watu wake. Unamchukua mtu ambaye katoka kwenye ulevi anakuja kutusafishia madhabahu juu pale. Kisa mna hela ya kumlipa. Kuna nataka tu ujue maana shemasi. Alafu nitakupeleka kwenye maandiko ambayo anasema lazima uanzie kwa shemasi. Nataka niwaambieni ndugu zangu, na wengine watumishi watajisikia vibaya, lakini uzuri wamenisikiliza na hawajafumba masikio. Wengi hawakupita ngazi ya utumishi wa watu. Hao watu wana shida. Hata kama ni mtume, hata kama ni nabii, wana shida. Lazima uwe mtumishi wa watu. Tena Agano la Kale uliwanawisha miguu. Siku moja Yesu akafanya miujiza mikubwa that day. Wewe unasoma Biblia kwa series. Ukienda nyuma ya ile chapter utakuta Yesu akawa amefanya miujiza mikubwa. Wanafunzi wake wakaanza kumuona, ya this man. Yesu alipoona wanamweka kwenye level kubwa sana, akagundua wataanza kuwa na ile wanahitaji inferiority complex. Wanaanza kumheshimu kiuogaoga, inaitwa nidhamu ya oga kwa Kiswahili. Yesu akamwambia njoni. Akachukua beseni, akajaza maji. Alafu akawanawisha miguu, alafu akawafuta na taulo, tena taulo lake. Petro akasema no, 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 wewe ni mkubwa sana. Umeshaupiga mwingi sana. Wewe ni mkubwa sana, huwezi mimi kuninawisha Bwana. Yesu akasema atakaye kuwa mkubwa wote lazima afanye anachofanya mimi hapa. If Jesus could wash the feet of disciples, who are you then? Huwezi kufagia hata kanisa. There is a problem kwako we baba. Na kama unamfuata Kristo, Kristo hajawahi kuwa kama wewe. Kuna watu hapa they will never do anything kanisani. Na wakati watu wanafanya kazi huwa wanapita wanakagua. Wewe nani? Monica, hapa vumbi hii, vumbi hii. Sijapenda, rudia. Nani alipita hapa? John. Johnny, Johnny. Yes papa, njoo. Yaani ananda kwa sababu ni mtu fulani kanisani, wanamuitaga fulani kwa sababu ana vihela fulani, ana kacheo fulani. Cheo chako huko huko. Ukija hapo unakuwa nani? Shemasi. Sema kwa nguvu, mimi ni shemasi. So shemasi ni mhudumu au mtumishi wa nini? Yesu siku moja akamwambia, labda nyinyi hamnijui, ngoja nionyeshe kwamba na mimi ni shemasi. Akawanawisha miguu. Imagine Yesu mwana wa Mungu. Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Mwanae wa pekee akaja kuosha miguu ya mitume. Na ngoja niwaambie, mnaona vijana hawa ambao tukienda hivi mara wamebeba Biblia, mara wamefanya hivi, wamefungua mlango, tumefanya hivi. Sio kwamba ni watumwa kama mnavyodhani au matahira. Hawa nakuhakikishia siku nikiwapa homesel Hata kama hawajui maandiko watafanya better kuliko wewe. I'm telling you. Na wengine ndio maana mnafeli kwenye utumishi, hamkupita hiyo ngazi. Mtu yoyote ali serve under, siku kimpa position anafanya vizuri. Na nitawaambia matatizo ya vijana wengi leo wanaanzia wapi. Now, nikupe kwenye Biblia kwanza. Ukienda kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 3:12 mpaka 15. Mashemasi na wewe wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia na watoto wao vizuri na nyumba zao. Kwa maana watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja zuri. Okay, kwa hiyo daraja linaanzia wapi? Ngazi ya kupanda inaanzia wapi? Kwamba ukishapata baadhi ya version zinasema shemasi akifanya kazi nzuri anakuwa recommended kwa majukumu makubwa. Sasa nakuuliza wewe, uliwahi kuwa shemasi? Uliwahi kuwatumikia watu? Na unatakiwa utumike yani au usitumike kama ni burden, no, you enjoy it. So Biblia inasema, rudia 13. Kwa maana watendao vyema kazi ya shemasi hujipatia daraja zuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Meaning ile boldness hata ya kutumika inatakiwa ianzie kwenye daraja gani? La shemasi. Rudi mstari wa 10. Rudi nyuma mstari wa 10. Angalia pale. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakisha kuonekana kuwa hawana hatia. Maana yake kuna test kwenye ushemasi. Test ndio hiyo. Unahudumia watu wanakutukana. Unahudumia watu wanaona hili nalo unajipendekeza. Test ni ukiona majaribu ya kanisani unapokuwa unafanya kazi watu wanakusema na yanakushinda, hujavuka hiyo tangazo ya shemasi. Sio rahisi kuwahudumia watu. Una mashemasi kanisani hapa ndio wanaofanya kazi. Kama mtu anahitaji kitu kule nje dukani, unamtuma mtu. Mtu unamletea kitu anamwambia umenunua kitu fake bwana. Yaani utafikiri amekuajiri. Ukiweza kumvumilia na usimjibu vibaya, wafaa sana kuwa recommended kwa daraja la juu. Angalia, sometimes tunapataga kesi hapa. Vijana wako kule nje, sio rahisi. Naona nifundishe haya mambo. Mambo tunafundisha kwenye masomo ya utumishi huko. Imefika mahali inabidi tufundishe kanisa zima sasa. Hao vijana walioko kule nje, mtu anamwambia paki gari vizuri, anamwambia gari yangu haipaki hivyo. Na paki hapa. Unaijua vizuri gari? Hii gari ikipigwa juu inakuwa hivi. Anakuambia maneno ya ajabu. Sasa ukiwa offended ukaanza kumjibu, umefeli test, maana kwenye ushemasi kuna test. Sasa watu hawajawa tested, hawajawahi kukutana na hizi hadha, alafu leo kesho ana kanisa kule kubwa, Kichochoroni International Fire Fire Ministry. Na watu siku hizi wakiona hiyo title kubwa wanafikiri Mungu amemuita. Mimi ngoja niwaambieni, mkiwa na watumishi mkiwa nao, naomba nikupe ujanja, muulizie alivyoanza anza. Ukigundua akuanza hana karakta za ushemasi, kimbia. Mungu hajawahi kumwamini. Inua mkono, sema Bwana Yesu. Kama kuna sumu kubwa, ongea, ongea, ongea. Bwana Yesu. Kama kuna sumu kubwa imeharibu watu, ni kiburi. Na kama kuna dawa ya kiburi iliyo njema, ni kuwatumikia watu. Mtu ambaye amewatumikia watu ni ngumu kuwa mwasi. Mtu aliyewatumikia watu ni ngumu kuacha imani. Mtu aliyewatumikia watu ni ngumu kuwa na kiburi. Ni ngumu kuwainukia watu, kwa sababu inakufundisha kuwaheshimu watu wote. Imagine unamchukua mwanao hapa kanisani, asiye wa kwako. Humjui mtu, labda ni mgeni, ana mtoto analia, unamchukua, unampeleka nje, unamlisha, mtoto sometimes anajisaidia, unamsafisha na sio wa kwako. Hey, Mungu anashindwa kukuamini wewe kukupa watu wachunge watu 10,000. Why watu wengine hawaaminiwi? Kuna watu wengine they are so anointed. Wana upako ndugu zangu. Wana nguvu ya Mungu. Lakini wakisimama kwa watu, watu wanaisha kanisani. Watu wanakimbia. What's happening? Mungu anaona huna uwezo kusimama. Uwezo kusimama kwa watu 200, uwezo kusimama kwa watu 100. Anaona usimame na overflow ya 14. Anakupa watu 14. Ndio size yako. Sio issue ya upako. Kuna watu wanafanya miujiza bwana. Lakini Mungu hawezi kumwamini kumpa watu. Kwa sababu hana roho ya utumishi, ana roho ya show off. Na Mungu hajaita watu wa show off. Now, mimi kushangaza kidogo, ukimya huu ni mzuri. Mathayo 20:26. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yoyote atakayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Ni Yesu yeye anazungumza. Ngoja niwaambie kitu, labda mnielewi. Labda kwa sababu wewe una roho ya ushemasi huwezi kuelewa. Kuna watu hawezi kumtumikia mtu. They will never. Na ndio hao wakisikia nyie ni vibaraka wa mtumishi, nyie ni vibaraka wa mtumishi. Ndio hao ukiusikia watu wanaongea ndio hao. Nyie ni vibaraka wa mtumishi, vibaraka kwa mtumishi. Wakati Biblia imeweka vile kile lazima kuna mtu utamtumikia.
Ili upate daraja la juu. Ndio process. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yoyote atakayetaka kuwa mkubwa kwenu, yani ukitaka siku moja uwe mkubwa, ukitaka siku moja upandishwe, ngazi ya kwanza uwe mtumishi wa wengine. Naomba ujikague ninavyoongea muda huu. Wewe ulipoingia kanisa hili, kama wewe ni mgeni siku ya kwanza, sina shida na wewe. Nakuuliza wale ambao umeshaingia hapa wiki mbili tatu, unamtumikia nani humu ndani? If hakuna chochote unachotumikia mtu, you are a boss. Na Yesu hakuwahi kuja kwa mabosi. That's why I'm teaching tangu Jumapili nafundisha. Lazima uwe na kitu cha kufanya. Na kanisa hili lina accommodate kila aina ya kipaji ulicho nacho. Lina accommodate elimu zote ulizonazo katika Mungu. Lina accommodate kila kitu. Unaweza kukitumia hapa. Umesomea ualimu, kuna vitu vya kufundisha hapa. Hadi manesi na daktari huwa tuna kitengo chao kanisani cha kufanya kazi. Kwa mfano, inaombea watu wanapona. Nani anatakiwa apime kuhakikisha pressure imeisha? Ni daktari. Tayari umetumikia watu. So lazima kila ulichonacho, hata kama ukuwepo huwezi kujua anachokifundisha. Lakini kwa wale waliokuwepo, hakuna chochote ulichonacho, hakuna elimu yote ulionayo, hata kama ni mwanasheria ambao una kazi kanisani hapa. Tuna vitengo vya kila kitu hapa. So hakuna excuse ya kwamba mimi sina sehemu ya kufanyia kazi. No, ni uboss unakusumbua. Na Mungu hajawahi kuwa na mabosi. So ngazi mojawapo ni kuwatumikia wengine. Lakini pia ngazi nyingine ya kuwa mtumishi mkubwa ni kuepuka kuanzia utumishi wako madhabahuni. Ngazi nyingine ya kuwa mkubwa baadaye ni kuepuka kuanzia utumishi wako madhabahuni. Madhabahuni ni hapa. Itakujengea spirit ya kutaka kuonekana, kuheshimiwa. Hatuanzi madhabahuni. Unaweza ukaanzia huko. Unatumikia watu kama walio nje, unatumikia watu huko ndani, nani unahudumia, hudumia. Lakini ili uanze kusimama kwenye congregation mbele yao, anzia nje. Kwani ongea leo maneno magumu kidogo, wahubiri wengine hawatayapenda. Simwamini mtumishi yoyote, mhubiri yoyote ambaye hajawahi kuanzia nje. Apostle, sio lazima kila mtu aende nje. Nitakuonyesha maandiko ni lazima. Kama huwezi kusimama mbele ya wanadamu nje, mbele ya mataifa, huwezi kusimama mbele ya Jehova hapa mbele. Unatudanganya wewe. Biblia inasema anioneaye mimi na maneno yangu haya huko, nami akija hapa nitamuonea haya. I don't know if kama nakufundisha watu hapa. Kama unamuonea Mungu haya na maneno yake mbele ya mataifa, alafu nakuja haya maneno yaseme mbele yake hapa, Biblia inasema naye atakuonea haya. That's why Mungu hawi na wewe kwenye ministration. Ngazi ya kwanza au eneo la kwanza la kudemonstrate nguvu yako kabla ya kuja kwenye madhabahu hii ni nje. Kuna rafiki yangu yuko pale nyuma, tulikuwa naye wakati ndo tumeokoka. Tukaanza kwenda kuhubiri nje bila mtu yoyote kujua. Tukaanza kwenda kuhubiri nje, mchungaji hajui. Sasa mchungaji akawa anasikia kuna vijana wanahubiri, hata hajui ni kina nani. Na kwamba siku tulienda kwenye sehemu wanapokunywa pombe, tukaenda tukamlazimisha, tukampeleka kanisani. Jamaa ananuka gongo, unajua gongo. Alafu ule mji mzima, I don't know kama mnaelewa, hakuna mtu asiyemjua Mbuya. Kwa sababu unajua ni mlevi yule ambaye huwezi hata kuongea naye. Lakini sisi tunamapproach na tulimwambia kesho nakufa. Unakufa wewe usipokuja kanisani. Akasema, unakufa. Alafu unaongea kwa ujasiri. Ogopa mtu mfupi akiongea kwa ujasiri. Mbuya unakufa. Amelewa lakini neno kufa lina nguvu. Akasema twende hivyo hivyo, tukampeleka. Na unakumbuka mchungaji wetu akatuita, akaanza kutuuliza mnafanyaje? Tunafanya hivi. Akaanza kutuelekeza kwa sababu kipindi kile tulikuwa hatujui sana mambo mengi. Akaanza kutuelekeza jinsi ya kuhubiri, jinsi ya kushuhudia na kadhalika. Mimi sikuanzia kanisani. Hawa vijana wanaotusumbua tuwape home cell, tuwape madhabahu. Hawa vijana wana viburi sana, wanatafuta majina. Mhudumu mzuri, mojawapo daraja la kuanzia ni nje. Wako walevi, nenda mitaani, kwa vijana wanaovuta bangi. Mungu akiona umeweza kumuongea mbele ya watu waovu wale, anakuamini mbele ya watakatifu wake. Amina zimekuwa chache sasa. Na niwahi kusikia watu wanasema hiyo ni kazi ya wainjilisti tu. I will show you. Biblia unaisoma na mimi naisoma. Maandiko yanasema Marko 16:15. Tusome wote 1 2 3. Akamwambia nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Now, hapa watu wanakuambia hao walikuwa ni wahubiri. Hao walikuwa ni wahubiri, wainjilisti. Sasa ngoja uone. Timotheo akuwa mwinjilisti.
Siku moja Mtume Paulo akaongea naye. Anasema Timotheo, ngoja nikwambie, huduma yako haiwezi kukamilika. Na hii na inaongea leo. Huduma ya mtu yote haiwezi kukamilika bila kuwa na matendo ya uinjilisti. Huduma haiwezi kukamilika bila kuwa na matendo ya uinjilisti. Na ngoja uone. Tuende kitabu cha Timotheo. Timotheo wa pili 4:5. Angalia sentence. Iko very deep kuliko unavyoweza kuiona. Bali wewe, huyu ni Mtume Paulo anamwambia Timotheo, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Nipe NIV. But you keep your head in all situations, endure hardship, do the work of an evangelist. What does it mean? It's not your work. Sio kazi yako, sio jukumu lako, but do the work of an evangelist. Discharge all the duties of your ministry. Meaning, katika duties of your ministry, usipofanya the work of an evangelist, haujawa complete. Na ndio maana Biblia Kiswahili inatumia neno timiliza huduma yako. Natimizaje huduma yangu mimi? Kwa kuifanya kazi ya mhubiri wa Injili. Biblia ikumwambia nenda uhubiri Injili. Biblia inasema kazi ya mhubiri wa Injili. Sio yako. Hata kama unasema mimi sio mwinjilisti, no, fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Mimi katika huduma yako ukitaka iwe complete, lazima uenende ulimwenguni. Sasa ndugu yangu, tunakukabidhi kanisa. Hujui kwenda nje. Haujui ministry. Nasikia nimeitwa, nasikia nimeitwa, nasikia nimeitwa, nasikia roho inakereketa. Kunywa dawa za allergy. Sasa roho kabisa inakereketa, roho inaenda speed, roho inaenda speed. Nenda Olimpiki. Utapata taji huko. Roho inaendaje speed? Nenda Olimpiki. Ila hamna mambo ya speed kwenye ministry. Kuna ngazi zake. Moja hapa ngazi, lazima ufanye kazi ya mhubiri wa Injili. Kila muumini hapa kanisani lazima uwe na uwezo wa kutoka nje kuambia watu habari za Kristo. Yesu anakupenda hata kama huna maneno mengi, wewe ifanye kazi ya mhubiri wa Injili. Nyosha mikono miwili, sema Bwana Yesu nisaidie. Nitoke niwaambie watu matendo yako makuu. Na namna za kufanya injili ni nyingi ndugu zangu. Unaweza kwenda tu kueleza shuhuda ya mambo Mungu aliyokufanyia. It is a gospel. Usikae kimya. Watu wote ambao Yesu aliwaponya walitoka. Tena Yesu alijaribu kuwakataza. Sio kwamba alikuwa na lengo la kuwakataza, just kudhihirisha kwamba vitu vyake havizuiliwi. Yesu kuna watu wengine anakuambia hiki ndicho kufanyia usiwaambie watu. Alikuwa maanishi usiseme. Alikuwa anataka kudhihirisha watu kwamba neno langu halifichwi. Yesu alipotoka tu akasema mimi nakaja na ushuhuda, akatoka kwenda kusema. Aliwahi kumfufua mtoto mmoja. Akamwambia ile familia, msimwambie mtu yote kilichotendeka huko. Hata hajatoka mlangoni. Washapita mlango wa nyuma. Njooni muone mtoto wetu amefufuka. Sasa ukitaka ujue Yesu alikuwa na lengo. Mtoto alikuwa amekufa. Watu wote wanajua amekufa. Alafu Yesu anasema msimwambie mtu. Sasa wakimwona hai tutasemaje? Wewe unasoma Biblia unatafakari. Yesu amemponya, alimfufua yule mtoto. Okay? Akawaita akasema mtu yote asijue kilichofanyika huko ndani. Na watu wote wanajua mtoto amekufa. Sasa wakimkuta anacheza kesho kombolela, tunawaambiaje? Mimi alikuwa wakatazi, ila alikuwa anajaribu kuelezea kwamba kuna vitu vikifanyika huwezi kuvificha. Unafichaje kuambia watu kansa uliopona wewe? Unafichaje kuambia utasa wa miaka 12 Mungu aliyokuondolea? Unafichaje kwenda nje kuambia? Wangapi wameshindwa kuacha pombe ila wewe umeacha pombe? Unashindwaje kwenda nje kuambia watu ulivyoacha pombe? Wangapi wanatamani kuabudu na kusali kama wewe? Unashindwaje kwenda kwa ndugu zako? Unashindwaje kwenda maeneo yale na kuambia mimi namwabudu Mungu hivi? Unashindwaje? So zipo namna nyingi. Do the work of an evangelist. There is no any way una excuse ya kumwambia Mungu. You can't defend yourself kwamba mimi sina cha kufanya. Wewe. Una cha kufanya kutoka nje na kuambia watu habari ya matendo makuu ya Mungu, hata kufanya makaribisho ya ibada na umekaa. Yaani unakuja ibada Jumapili hivyo ulivyokuja unakaa. Ukitoka unaenda kwenye shughuli zako, God is not happy. Na ndio maana mambo mengine Mungu hakutendei. In fact, hata una raha. Yaani unatoka tu kanisani hapa ukiwa na shida unataka tuje tukuombee. Hakuna kitu kama hicho. Hakipo. Mungu anawatafuta watumishi wake. Anasema atakayemtumikia Baba nami nitamheshimu. Anatafuta wanaotumika kanisani, fanya kazi ya ushemasi. Nje fanya kazi ya mhubiri wa Injili.
Hapo Mungu atakuamini katika daraja. Leo unaweza kuwa kiongozi mkubwa wa watu. Leo unaweza kuitwa nabii, unatoa mafunuo, tutakuelewa mafunuo yako. Shika mwenzako mtikise kwa nguvu, na wewe tikisa. Mwambie hey, baada ya ibada fanya kazi kama mwinjilisti. Ukija kanisani fanya kazi kama shemasi. Mwambie mwenzako jina lako unaitwa nani? Mwambie, yani wewe umwambie jina mwenzio. Aya, mwambie siku nyingine uniite hivi. Anza na shemasi afu weke jina langu. Aha, shemasi nani? Mwambie tena kwa sauti, shemasi nani? Watu wengine hawatamki, anataka aite prophet. Prophet gani? Prophet wa Buza. Prophet. Yani ndio unajua kabisa watu hawamtumikii Mungu, they are there for title. Anataka aite prophet, usipomuita prophet, wewe call me prophet. Call me prophet. Hello, Moses. Ah, please, please. Can you please have respect? Can you please say Apostle Moses, please? Yaani ukiona mtumishi wa hivi nakwambia hakuwahi kuwa shemasi. Au alikuwaga shemasi with intention kumvutia tu pastor. Lakini shemasi always huwa anataka awe chini. Shemasi always anataka awe chini. Anatamani wengine waabudu vizuri, yeye ndo anakimbia kimbia. Huyo ndo shemasi, hataki hata title. Mwambie, muite jina lake wewe shemasi, muite, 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 muite. Mwekee na title yake hiyo. Wengine hawataki mpaka ingie, mwambie sikioni shemasi fulani. Mwambie mwenzako, hey, wewe. We ni mhudumu wa kanisa bwana. Mwambie mwenzako, hata Mungu akikuita itakuwa ngumu mimi kukuamini wewe, kwa sababu hujawahi kunitumikia hata mimi. That's why watu wengi inakuwa ngumu kukubalika, hawajawahi kutumika. Hello? Naongea na watu waliolala. Hello? Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kazi gani muhimu najua uzifanye? Kuwa mhudumu kanisani na kufanyaje? Now nikupe mfano wa mwisho wa Mtume Paulo. Hii itawasaidia watumishi zaidi. Mtumishi Paulo. Mtumishi Paulo bwana, na ukubwa wake wote mnaojua. Na vitabu vya Biblia vilivyoandikwa, aliandika vitabu vingi ni Paulo, ambaye zamani aliitwa Sauli. Paulo, mnajua historia yake, alikutana na Yesu Dameski na akaokoka pale Dameski. Akatumwa kwa mtu mmoja anaitwa Anania. Mnajua story. Paulo alipotoka pale akwenda hekaluni kusema kuanzia leo mimi napiga injili hapa. Maandiko yanasema Paulo alisafiri. Angalia Galatia sura ya kwanza 16. Alipoona vema kunidhiri, anzia 15. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Alipoona vema kumdhihirisha mwanae ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu. Kwamba Yesu alipomuita akaenda kwa mitume, na mimi ni miongoni mwenu hapa. Biblia inasema wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikaenda tena Dameski. Kisha baada ya miaka mitatu nalipanda kwenda Yerusalemu ili nikaonane na Kefa. Kefa ni Petro. Nikakaa kwake siku 15. Yaani alikuja sasa kuanza kuchambua maneno ya Mungu na mitume wenzake baada ya miaka mitatu. Hii mingine yote alienda huko kutangaza injili nje. Listen, hivi ukitoka hapa ukaenda pale Mwenge, ukaweka speaker, ukaanza kuhubiri, au ukaenda duka kwa duka, kibanda kwa kibanda, stori zako zitaenea kuliko kuhubiri hata hapa. Ndio platform ya zoezi. Huko ndo tunaangalia uvumilivu wako. Huko ndo unaondolea aibu. Aibu inaondokeaga kule. Huko ndo unapata ujasiri. Sio kutusumbua hapa. Inua mikono miwili, sema, E Mungu, nipe ule ujasiri wa kutoka na kuhubiri injili. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Nipe kuwa miongoni mwa hao watendakazi. Nataka kila mtu apige kelele aseme amen. Tena tena tena, wakati tunapiga makofi. Inua mikono juu, sema amen, piga makofi kwa Yesu. Tena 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 tena. Piga Yesu makofi aliye hai. Yesu anayeokoa.
Yesu atakayekutumia tangu leo, utanena maneno yatafanyika, utafanya mambo makubwa yatafanyika. Pigia Yesu makofi sio kidogo, pigia Yesu makofi sio kidogo. Shangilia na Yesu akupe hiyo roho ya kutenda miujiza. Ishara zifuatane na wewe ukienda kuhubiri, matendo ya ajabu yafuatane na wewe. In the name of Jesus. Somebody shout amen.